Siku moja masahaba radhiallahu anhum walikwenda kumtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya nyumba yake. Wakampata Mtume sallallahu alayhi wasallam amelala kwenye kirago chake, kisha kile kirago kikawa kimejichora kwenye shavu lake. Masahaba radhiallahu anhum walipoona hali kama hile, wakaingiwa na huzuni katika nyoyo zao, wakaambia, ya Rasulullah, vipi wewe ni ashraful khalqi fil alam, wewe ni kiumbe bora katika ulimwengu kama huyu, vipi unalala kwenye kirago kama hiki? Wal Kisra wal Kaisar yatanaamun, na mfalme Kisra na Kaisar wananeemeka, yanamuna ala alharir, wanalala juu ya hariri ya Rasulullah. Ndio pale mshairi anasema, wadhu jahlin yanamu ala alhariri wadhu ilmin yanamu ala turabi. Mshairi asema, na mwenye elimu alala kwenye mchanga, na yule ambaye kwamba ni jahil yanamu ala alhariri, alala katika hariri. Si jambo la kushangaza. Sasa hivyo masahaba radhiallahu anhum wakawa wanahuzunika wakimwambia, ya Rasulullah, vipi unalala sehemu kama hii na mfalme Kisra na Kaisar wananeemeka katika hii dunia? Sikiza jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliipatia nyongo dunia kama hii. Mtume akawaambia, ya ashabi, masahaba zangu, mbona mmeifikiria dunia sana? Mali walidunia, nina nini mimi na hii dunia? Innama mathali wa mathalu dunya karakibin istadalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia masahaba zake, nina nini mimi na hii dunia? Hakika mfano wangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfano wa hii dunia ni sawasawa na msafiri aliyesafiri katika safari yenye jua kali, kisha akaona mti wenye kivuli akajipunga pale kidogo, thumma raha wa tarakaha, kisha akaondoka na akaacha kile kivuli. Ndio mfano wa hii dunia. Sote tuko katika hii dunia, lakini sote tutakwenda kuondoka katika hii dunia, tutakwenda kufa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuhusia yule sahaba akamwambia, ish fi dunya kaannaka gharib au abiri sabil, ishi katika hii dunia kama wewe ni mgeni au ni mpita njia. Yani wewe usihadaike na maisha haya ya dunia, usighurike na maisha haya ya hii dunia ukaona kwamba utaishi milele. La, kadiri siku inavyopita ndio vile wewe wazidi kupungukiwa katika umri wako, wazidi kukaribia kaburi lako, kama vile Hasan al-Basri alivyosema, ya bina Adam innama anta ayyamun majmu'a, ewe mwanadamu, hakika wewe ni masiku yaliyokusanywa sehemu moja. Kullama madha yawmun madha ba'duk, namna siku inavyopita, namna siku inavyoondoka, ndivyo vile na wewe wazidi kupungukiwa umri wako wa kuishi katika hii dunia, wazidi kupungukiwa na siku za kuishi katika hii dunia. Hivyo ni wewe ndugu yangu Muislam, usighurike na maisha haya dunia. Dunia ni ya kuisha, dunia ni fania, inakuisha, itakwenda kuondoka. Sote tutakwenda kuondoka na tuelekee kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo yastahiki wewe hamu yako, mbio yako, choka yako iwe ni kwa ajili ya akhira. Wal akhiratu khairun wa abqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.